Hivi nyie wawili mna nini? Eh? Kwa nini mmeamua kunifanyia hivi? Tasha, nilikuamini sana wewe ni ndugu yangu. Lakini kwa nini umediriki kufanya kitu kama hichi? Kwa nini umeamua kumsikiliza Rahasa? Eh? Ina maana upendo wangu wote Rahasa nilokuonyesha ni wa uongo, si ndio? Nilikuwa nakudanganya ndio maana umeamua kutoka na Tasha. Eh? Nyie kuniacha nyumbani, nyie mnaondoka kabisa wawili. Niambieni basi kuna kitu gani ambacho mmekosa kwangu? Mbona wote naonyesha mapenzi ya dhati? Eh? Wewe, zile ahadi zote ulizonionyesha ziko wapi? Eh? Uliniambia unanipenda na utakuja kunisaliti, lakini nini unachokifanya hichi? Kwani ukutambua kwamba huyu ni ndugu yangu eti? Mpaka umediriki kutoka na kuja naye sehemu kama hii? Ama kweli nilikuwa mjinga, mpumbavu ambaye nilikuamini wewe. Nilikuonyesha kila kitu, nilikuonyesha upendo wangu wote, lakini umeamua kunisaliti Rahasa. Wewe mwanaume unajaa lakini. Tasha, wewe ni ndugu yangu, lakini kuanzia leo hii mimi na wewe basi, kama ukitambua Tatiana sio damu yako, na kama usije kunitafuta katika maisha yako, mwangalie jinsi alivyo. Unaweza kusaliti mimi moyo wangu wa kutoka na mpenzi wangu kwa Tasha, kitu ambacho nitakuja kukufanyia kama hutawahi kunisahau.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा
Nakuchukia Tasha. Nakuchukia Tasha.
पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में।
Mbona bado umenuna lakini? Si tumefika salama. Shida iko wapi kwani?
Ni sawa, nimefika salama. Lakini umeona kabisa situation iliyotokea pale. Wewe unahitaji niendelee kufurahi?
Mimi naelewa. Na kuhusu yule usijali wala nini. Mimi nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye vizuri. Na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Punguza jazba, acha kununa. Sawa?
Lakini tambua yule ni ndugu yangu.
Ndio najua. Hata mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nitaenda kuongea naye na hamna baya hapo. Usijali, ondoa pressure. Sawa?
Oya babu, kama mambo yenu nilipe basi niondoke.
Kaka, subiri kidogo tuondoka sasa hivi.
Ah, sawa muda.
Hana noma. Kwa hiyo sasa nenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu, uzuri wako ni wa asili.
Hapana. Ni kweli nimekukosea. Lakini bado nakupenda mpenzi wangu Tatiana. Pia sio sawa kabisa kukuacha peke yako mahali nilipokuacha, kwa kuamini nimemaliza matatizo. Hapana.
Dada. Dada. Dada.
Wewe.
Halo?
Kuna shida gani hapa?
Nini kinaendelea?
Samahani bosi, kuna situation kidogo ilitokea hapa, huyu mdada na wenzake, lakini sasa yeye alibakia hapa, kwa hiyo amekunywa pombe nyingi sana, mwisho wa siku amelewa, amezima. Na hapa nilikuwa najaribu kumwamsha lakini hajaamka.
Oh. Okay. Sasa basi, hapo ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kumchukua huyu mteja na mweke sehemu ambayo ni salama. Unaweza ukampeleka kule kwenye vyumba vya wageni ili aweze kupumzika, na kila kitu chake hakikisha kinakuwa sehemu ambayo ni salama.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Basi ufanye hivyo kwa sababu sitaki uzembe kabisa kwenye baa yangu, sio? Unaelewa? Sawa, fanya hivyo.
Hapana, haiwezekani.
Unaweza kuniambia umetokea wapi? Sababu mimi nimekuacha ndani na kuaga naondoka. Hata ninapokwenda sijafika. Nimekairi narudi, mlango umefunga na wewe haupo. Hebu niambie basi unatokea wapi?
Babe, nilikuwa kwa anko.
Ulikuwa kwa mjomba. Tangu lini una mazoea kwenda kwa mjomba? Na kama ulienda kwa mjomba wako ndo simu uzime. Na hii tabia ya kuzima simu imeanza lini?
Samahani babe, nilisahau. Anko kidogo alipata dharura, so ikanibidi niende kwa mama mdogo.
Sasa hapo niamini lipi? Ulienda kwa mjomba au ulienda kwa mama mdogo? Tasha, nadhani umenisahau. Wacha nikukumbushe kidogo. Narudi.
Babe,
तेरा साया मेरे साथ,
Mbeumo.
दिल ये मेरा तेरे पास है।
Tafadhali usiondoke, siko sawa kabisa, na wewe ndo faraja yangu kwa leo. Kwa mambo ambayo yamenitokea, sitamani kuwa peke yangu, na kuomba.
Sikia nikwambie, mimi sina chochote ambacho naweza nikakupatia wewe kikakupatia faraja. Hata hivyo ridhika na msaada ambao nimekupatia.
Mbona unacho na ni bora kuliko vingine vyote. Kiukweli leo nina hasira mpaka najichukia mimi mwenyewe. Natamani kufanya kila kitu ambacho kinastahili kufanya kwa muda huu.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया।
Ah, jirani huyo. Eh? Sasa hizi.
Ah, safi tu jirani. Kwema lakini.
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Asamahani kwa usumbufu. Sasa jirani, mimi nimekuja hapa kwako na shida moja. Nahitaji uniazime kati ya panga au shoka.
Ah. Jirani. Mjini hapa. Panga na shoka. Wewe unaenda kufanya nini sasa?
Unajua wakati narudi safari yangu nilipitia buchani hapo, nimenunua miguu ya ng'ombe. Kwa nahitaji kwenda kutengeneza supu, maana leo na hamu sana supu ya kongoro.
Oh. Kumbe supu. Alo, unajipenda wewe. Ah. Kongoro eh? Unajua jirani, mimi leo tumetoka mbali sana. Sasa katika hiyo supu ya kongoro hiyo, usinisahau na mimi. Humu ndani panga limetoka, ila shoka lipo.
Sasa hilo shoka hilo ndo zuri sana, maana litanifaa kweli kweli kwa siku ya leo.
Mbona unanitisha jirani? Hiyo shoka unataka kwa wema kwa sababu ya supu au kuna vitu vingine?
Ni supu tu jirani, kama unavyojua miguu ya ng'ombe. Kwa hiyo inakuwa na mifupa mifupa. Kwa hiyo shida yangu ni katikati niilegeze ili supu yangu ya kongoro iwe laini sana.
Basi sawa, ngoja nikakufuatie,
Sawa.
ila isiwe vitu vingine na kujua jirani yangu wewe.
Asante.
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है।
दूर होकर भी तू पास लगे, जैसे धड़कन में तू ही। कैसे कहूँ मैं कितना चाहूँ तुझे, हर पल ये दिल पुकारे तुझे।
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया।
Mungu, mimi nakwambia ukweli babangu.
Ah, naomba uzungumze ukweli, ulikuwa wapi?
Samehe, sitarudia kia Mungu hapa. Mimi nitakwambia ukweli wote. Naomba nisamehe, usifanye maamuzi hayo.
Ongea wewe. Inuka, inuka. Inuka! Nisikize Tasha. Nahitaji uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mimi hapa mimi kikweli mimi kweli nilienda kwa mjomba, lakini akaona nikaenda mama mdogo, nakuomba nielewe.
Sasa wewe safari za kwa mjomba na kwa mdogo zimeanza lini? Tangu lini ukawa na hizo safari? Na kwa nini umetoka usiniambie, usinipigie hata simu? Unaona mimi chizi, si ndivyo? Wewe.
Mimi
Inuka, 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 inuka. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nahisi hiyo miguu ndio nakupa wewe kiburi sana. Sasa nahitaji uniambie ukweli. Aidha nikuongezee kichapo. Utasema nikupige makofi kama nilivyokupiga mwanzo.
Utaniua na mimi binadamu, unisikilize tu.
Nahisi kuzungumza kwako imekuwa shida.
Sasa kama kuongea kwako imekuwa shida, sasa acha hiyo miguu mimi nikatekate nigeuze supu ninywe.
Mimi nakwambia ukweli, lakini naomba usinikate miguu yangu baba.
Haya, ndio.
Mimi hapa mama, makusha mimi binadamu mimi, lakini unikikata miguu nitatembeaje?
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja yangu.
Mke wangu,
Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu.
nimerudi.
Karibu. Hata mimi nimekuona.
Sawa mke wangu, lakini pia nafurahi nimekukuta uko salama. Lakini unajua kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Sitaki kuamini kama unanipenda kiasi hicho. Yaani mpaka mimi niliyezaliwa nisahau.
Usijali mke wangu, kwa sababu ni wajibu wangu. Sina kikubwa ambacho nimejaliwa mke wangu, lakini nimenunua kidogo kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa.
Kila nikikutazama
Happy birthday mke wangu.
Asante mume wangu. Unajua naelewa the way tunaishi na upendo wako ndo kila kitu kwangu. Yaani hivyo vingine ni vya ziada tu. Nafurahi sana unavyonijali. Yaani najihisi mimi ndo mwanamke wa kwanza kupendwa kwenye hii dunia. Asante sana mume wangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Una maneno mazuri sana mke wangu. Ndio maana umekuwa mwema na mzuri siku zote kwenye maisha yangu. Unajua hii pia inanipa nguvu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hali yetu ya kimaisha mke wangu isikuvunje moyo. Naamini leo tuko chini, lakini siku moja Mwenyezi Mungu atatunyanyua. Hata hivyo nimekuwa nikifurahia sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unaniombea dua kila siku. Unajua hii inanipa moyo sana. Na imani utafurahia siku yako nzuri sana ya kuzaliwa wife.
Ramshi, kwa hiyo nifurahie love bite ya mwanamke mwingine kwenye shingo yako?
Karen, love bite?
Huo ndio upendo ambao ulikuwa unazungumzia? Umefanya mambo yako huko yote, umeshindwa kumaliza huko huko mpaka mimi nije nione. Hujaridhika kabisa. Acha kujifanya mjinga Ramshi, usijifanye uelewe, unajua kila kitu. Umeshindwa kufanya huko mpaka umekuja kunionyesha, si ndio?
Hapana mke wangu.
Ramshi, sijatarajia hili kutoka kwako. It is very surprise. Yaani ni kitu kigeni. Kwa nini umenifanyia hivyo? Sikutoshi. Kuna kitu ukipati kutoka kwangu? Kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hiki? Yaani siku yangu ya kuzaliwa baada ya kusherehekea najikuta nimeingia kwenye maumivu ambayo sijafikiria. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Ramshi, utakuja kulipia hili. Utakuja kulipia nakwambia.
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
Shikamoo anti.
Marahaba, ujambo?
Mzima.
Vipi, kulikoni? Mbona bila taarifa?
Kwanza samahani, najua ni ngumu kunielewa, lakini mimi ni mwanao anti. Nimeamua kurudi nyumbani.
Umeamua kurudi nyumbani? Shida nini?
Kiukweli nimechoka. Mwanzo sikuwa msikivu, ila mahusiano yangu yamekuwa magumu. Mimi nimechoka kupigwa. Kila siku yangu imekuwa ya karaha. Sijawahi kupata furaha hata siku moja. Kiukweli Mbeumo ni mwanaume mkatili, japo kiukweli bado yupo moyoni. Anti, naomba nipokee mimi kama mwanao. Siko tayari kuendelea kubaki na yule mwanaume.
Hapana mwanangu, kumbuka kosa la kwanza haliwezi kuvunja uchumba wenu. Umenielewa? Kumbuka kwamba sisi tumepokea barua, tushapokea posa yako mwanangu. Vile vile mahusiano yanahitaji uvumilivu, unanielewa? Haiwezekani tu kosa la kwanza ndo pap mimi narudi nyumbani. Hapana,
Ni kweli anti, lakini faraja ya moyo siku zote haihitaji karaha. Leo utanikatalia mimi kubaki nyumbani. Je, utafurahia kuiona maiti yangu kipindi ambacho nauliwa na mwanaume aliyeleta barua ya posa na kutoa tu mahari? Msinifanyie hivyo. Mimi ni familia yako na nitabaki kuwa familia yako, na kama pia unihitaji nyumbani, nitatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Hakuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania.
hapana. Ila ndio maana nikakwambia tuliza kichwa chako, ingia ndani, tutayazungumza, kisha yatakwisha. Na yeye pia ni lazima tumuite, tumpe onyo, kwa sababu hamkulazimishwa, mlichaguana wenyewe. Sasa haya mambo mengine yanaendelea, mimi nilikuwa siyajui, na kwa sasa hivi umenieleza, basi mimi nakuhakikishia haitojirudia hicho kitu. Sawa anti?
Asante anti,
Haya, karibu ndani mwanangu.
kiukweli nilikuwa nimechoka sana.
Pole sana, karibu.
Ulitaka nifanye nini kwa ajili yako? Nilikubali kuacha kila kitu kwa ajili yako, lakini bado uliniona mpumbavu. Kwani Lamshi, ulikuwa unakosa nini kwangu? Nimekuvumilia kila hali, lakini bado uliziki. Lamshi, nakuchukia. Nakuchukia sana Lamshi. Kwa uliona kunichiti ndio faida ya kila kitu, si ndio? Ulitaka nikupe nini ili utulie? Na nilikubali kuishi kila aina ya maisha kwa ajili yako. Kwani kosa langu liko wapi? Nimekukosea nini Lamshi? Yaani wewe ndio unafanya wanaume wengine wote wasiaminiwe. Ndio maana tunasema nyie wanaume ni mbwa. Lamshi, sijategemea hiki ulichonifanyia, sijategemea kabisa, sijategemea. Lamshi, una roho ngumu sana. Kumbe mimi unaniambia una kwa wengine unapeleka.
Habari ya saizi mke wangu?
Salama mume wangu, za kutwa?
Salama za wewe?
Alhamdulillah, karibu.
Asante. Vipi safari yapi saizi?
Nilikuwa naenda hapo dukani, kuna vitu naenda kununua sasa. Unajua midai kwa ajili ya kuandaa. Alafu nisije nikasahau.
Kuna nini tena?
Kuna mgeni amekuja.
Mgeni gani?
Tasha.
Tasha?
Ndio.
Amekuja yeye au amekuja na mchumba wake?
Amekuja peke yake. Ana matatizo kidogo.
Mimi nishakataza kumpokea mtu bila idhini ya mwanaume wake. Mke wangu, hayo ni makosa. Alafu pia sisi tunaonekana kwamba ni wazazi wa ovyo na walezi wa ovyo.
Naomba unisikilize mume wangu. Yule mtoto amekuja hapa ana matatizo. Kwa hiyo ulitaka mimi nimfukuze?
Sijasema umfukuze.
Sasa
lakini taarifa kutoka kwa mwanamke ingefika.
Ndio maana nikakwambia hivi ana matatizo, ndio maana mtoto amefika hapa. Sasa basi, inatakiwa tukae naye chini tumsikilize. Mimi nimeongea naye, nikamwambia subiri mjomba wako akirudi tutazungumza naye. Sasa unaanza kunifokea kweli mume wangu?
Haya, sawa. Ana matatizo gani huyo Tasha na mwanaume wake?
Wamekuja hapa anagombana kila siku. Anaambia imegeuzwa ngoma, anapigwa kila siku. Umeona? Yaani anakwambia hana hata furaha ya huo uchumba. Kwa hiyo ameamua kuondoka, anambia mimi nimerudi nyumbani, kaambia a, subiri mjomba wako akifika tutazungumza, haya mambo yataisha.
Kwa hiyo ina maana Mbeumo amekuwa ni chizi kiasi gani kila siku ampige mtoto wetu?
Sijui.
Sasa mimi nadhani hii taarifa haiwezi kalala ndani kwangu mimi. Kesho asubuhi ninapoamka hapa asubuhi naenda kwa Mbeumo. Subiri ngoma nikwambie. Na moto utakwenda kuwasha huko. Mbeumo hatakaa kunisahau katika maisha yake.
Hapana.
Haiwezi kuwa hivyo.
Nisikilize basi mume wangu, mbona unakuwa hivyo? Wewe ni ushakuwa baba. Si umenielewa? Unapotoka hapa uende kule heka heka, nakwambia haipendezi. Kwanza utajishushia hadhi. Unatakiwa utoke hapa uende pale taratibu ukawasikilize wana matatizo gani. Pengine kama ni mwanao ndo mwenye shida. Eh? Wewe unataka uchukue shauti tu? Hapana, kuwa mpole. Utayajua yote, basi utarekebisha. Umenielewa?
Nimekuelewa mke wangu. Basi nitafanya hivyo. Nenda gengeni usichelewe kurudi. Kuna chai ipo mezani.
Chai ipo nimeshaandaa iko mezani.
Ah, sawa.
Ah, asante.
Hivi mwanamke una shida gani wewe? Sawa, mimi nimekukosea, lakini ndo uondoke nyumbani. Kani una nini mke wangu? Unajua vitu vingine vinazungumzika tu tukiwa nyumbani. Yaani unanipa shida mimi nakutafuta, nimezunguka kukutafuta.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है।
दूर होकर भी तू पास लगे, जैसे धड़कन में तू ही। कैसे कहूँ मैं कितना चाहूँ तुझे, हर पल ये दिल पुकारे तुझे।
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे।